Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya Jumamosi ya weekend hii tarehe 12 ya mwezi huu wa 3 2022, Yanga Sports Club watacheza mchezo wa kimataifa dhidi ya timu ya taifa ya Somalia. Ni kwa ajili ya kuendelea kujiweka fiti, lakini pia na kujiandaa na michezo ijayo ya ligi, lakini pia kwa ajili ya kuchangia kitu ambacho nitaenda kukuelezea. Taarifa iko hivi: Yanga itacheza mchezo mechi ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya timu ya taifa ya Somalia katika uwanja wa Azam Complex Jumamosi Machi 12 saa 1 usiku, na mapato ya mechi hiyo yataenda kusaidia matibabu ya mtoto Ali Kimala ambaye ni shabiki wa Yanga ambaye amekuwa kitandani kwa miaka 18. Ni taarifa ambayo nimeinukuu kutoka kwa Dominic Salamba, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Azam Media. Lakini pia leo wakati wakifanya press conference ni kwamba kocha wa timu ya taifa ya Somalia amezungumza huku akisifia Yanga. Anasema hivi: Yanga ndo club bora Afrika Mashariki. Henrik Pieter de Jong, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Somalia, raia wa Uholanzi. So amesema Yanga Sports Club ni timu bora Afrika Mashariki. Kocha huyo ameisifia Yanga. Lakini pia na Haji Sunday Manara naye akauzungumzia mchezo huo, kaposti picha yake na ameweka caption, anasema hivi: charity game ya kusaidia taasisi ya Ali Kimara Foundation, Yanga vs Somalia National Team, Chamazi Complex, shilingi 3000 kwa mzunguko, shilingi 5000 VIP. Muda wa mchezo kuanza saa 1 jioni Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 3 2022. Muhimu ni kuwahi matukio makubwa kabla ya kick off. Yes, huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara. Lakini Haji Sunday Manara anakuambia kwamba katika timu ya taifa ya Somalia itakao kuja, yani katika benchi zima la ufundi na wachezaji wa timu ya taifa ya Somalia watakao kuja kucheza na Yanga ni watatu wanaocheza ligi kuu ya nchini Somalia, lakini wengine wanacheza nchi tofauti tofauti. So anasema kwamba inakuja timu iliyojipanga, timu nzuri na timu yenye uwezo mkubwa, japo Somalia kwa sababu ya vita vya muda mrefu naweza nikasema hawana ligi bora na hawana timu nzuri kusema kwamba itakuwa ni timu kubwa, japo yeye Haji Sunday Manara anasema kwamba timu watakaokuja kucheza nao weekend hii ni timu ambayo wachezaji watatu ndio wanacheza ligi kuu ya Somalia, lakini wengine wote waliobakia ni wachezaji ambao wanacheza katika mataifa mbalimbali na wengine wakiwa wanacheza Ulaya. Hapo akimaanisha kwamba wanaenda kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo hata matokeo yatakayopatikana ni matokeo, kwa sababu na mechi inaweza ikawa ngumu. Yanga wamejipanga, Yanga wana timu kubwa, Somalia timu ya taifa na timu kubwa, na ukiangalia wachezaji watatu ndio watakuwa wanacheza ligi na wachezaji wengine wanacheza nje ya taifa la Somalia. Hiyo ni kwa mujibu wa kile alichokisema Haji Sunday Manara. Kuelekea mchezo huo na Yanga kucheza mchezo wa kimataifa dhidi ya timu ya taifa ya Somalia, utakuwa unazungumziaje mpango huu au kitu hiki? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.